Mbeya Peoples! Peoples! Asante sana, asante sana Mbeya. Particularly asante sana Mbeya mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti Taifa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na meza kuu yote, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana Mbeya, karibu sana Nyasa. Hii unayoiona mbele haitakiwi kupata ubunge au udiwani wa Chadema, basi lazima mabomu ya polisi yalie, lazima watu waumizwe, lazima watu wapate vilema, lazima watu wauawe. Hii sio sawasawa, imetosha. Kwa sababu hata tukirudi kwenye record mwaka 2010 mpaka mimi niwe mbunge ilibidi tuchome matairi barabara zote ndio watutangaze kingovu. Watu walikufa, watu wakapata vilema. Mwaka 2015 nilipokuwa the most voted member of parliament, mbunge wa Mbeya mjini, mbunge aliyepata kura kuliko wabunge, mbunge yeyote katika uchaguzi ule, lakini bado ushindi ule ilibidi ulindwe kwa mawe na kuchoma matairi na vitu kama hivyo. Ndugu zangu, 2020 ndio kabisa tuliletewa mpaka na vifaru barabarani vya jeshi. Sasa tunasema hii haitakiwi, na ndio maana tuko hapa tunadai tume huru ya uchaguzi ili chaguzi zetu ziwe huru. Na katika hili tunaomba wananchi wote mtuunge mkono, walimu, mapolisi, mtulie hivi hivi kama mlivyotulia leo mpaka Oktoba tunavyoenda kufanya uchaguzi. Lakini pia na wafanyabiashara wenzangu, inabidi mtuunge mkono katika hii operation ya no reform no election, kwa sababu nyinyi wafanyabiashara ndio mmekuwa mnaibeba sana CCM. Lakini CCM sio chama chenu, CCM sio chama cha wafanyabiashara. Ndio maana hawana sera za kusaidia ukuaji wa biashara zenu. Ndio maana hawajali hata pale mnapoathirika na madeni. Nafahamu wafanyabiashara wa Mbeya na Tanzania mna madeni makubwa sana. Wakandarasi mnadai serikali ya CCM mabilioni ya fedha. Mfano TARURA. TARURA kwa miezi 9 sasa, wafanyabiashara wakandarasi wa Mbeya wananipigia simu, mheshimiwa, tukopeshe hela Benki inataka kuuza nyumba, nawaambia hata mimi mwenyewe nami biashara inabana vile vile, kwa sababu na mimi ni mfanyabiashara kama nyinyi. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja katika ajenda za Chadema ili kuhakikisha kwamba tunaenda kuwa na chaguzi huru, wananchi waweze kuchagua viongozi wanaowataka ili viongozi wale waweze kuwajibika kwa wananchi. Hawa viongozi wa CCM hawawajibiki kwenu au kwetu kwa sababu hamkuwachagua. Hawajali, wanaingia kwa mabomu, wanajua watarudi kwa mabomu. Sasa tunasema hivi, leo wakati nakuja naenda ofisi za kanda kutoka ofisini kwangu, nilipita sehemu nikawakuta wana polisi wanafanya mazoezi, nikawacheki nikasema hawa ni wanangu, lakini nikiwahesabu hawavuki 400. Sasa hii inakuwaje huko mbele tunakokwenda tunazidi kunyanyasika? Akili mkichwa Mbeya, no reform no election, ndio mpango mzima. Mikakati yote inakuja kuelezwa na viongozi wa kitaifa. Kunja ngumi ni wage wana Mbeya kabla hatujanyanyua viongozi wa kitaifa. Kunja ngumi wanangu, kunja ngumi. Mbeya peoples, peoples power. Pamoja na hili tumepokea vilio vingi sana, na hii mwenyekiti inaonyesha jinsi ambavyo wananchi wana imani na hiki chama. Tumepokea vilio vingi kuanzia wakandarasi wanaoidai serikali kama nilivyosema, kuja wananchi wanaodhulumiwa ardhi zao kama wananchi wa Itezi. Sasa Itezi, salamu zenu zimefika, muda unaweza usitoshe, lakini niwaambie nimelitamka hili jambo hapa hadharani ili tuweze kulifuatilia kwa pamoja, na Mungu awabariki sana. Asanteni sana, nawapenda sana.
Makofi kwa mwenyekiti wa kanda.